Hupendi ubingwa kwa sababu unaona wenzenu kama Young Africa hivi wamemng'ang'ania Mzize kwa sababu anataka ubingwa. Wewe unasema muuze wachezaji.
Maisha ya mpira blaza sio kung'ang'ania mchezaji. Kwa sababu ni ndoto za mchezaji ni kufanya vizuri, na akifanya vizuri na ndio soko lake linajikuza. Na hata klabu kama klabu haiwezi kupenetrate vitu vyote endapo una mafanikio. Mafanikio yanatokana na nini? Kutengeneza viungo vyako ambavyo wewe mwenyewe ambavyo umefanyaje? Umevizatiti. Sasa kama hivi leo hivi nazungumzia Clement Mzize. Clement Mzize tayari ndoto zake zinakuwa zinaishia pale pale, atabakia kuwa kama Ibrahim Ajibu Migomba. Ndoto yake kucheza Simba, Yanga, Azamu. Na kweli katimiza. Ibrahim Ajibu yuko wapi? Kwa hata Mzize inaweza kawa kumtokea kitu kama hicho. Kwa hiyo kwa maisha ya sasa hivi ukishapata ofa kwamba bwana sina kuhitaji, unaangalia kitu ambacho kinakufaa, usiangalie tu kwa sababu iko nyumbani eti wanapiga hesabu kwamba kule nikienda kule makodi kodi yanakuwa mengi. Ah, blaza haiko hivyo. Kwani wakina Samatta wako wapi sasa hivi?
Ah, wako nje huko.
Eh?
Au Faransa.
Hizo kodi hawakatwi.
Wanakatwa.
Hawafanyi mambo yao. Kevin John yuko wapi? Si wako nje. Akina Novatus Dismas wako wapi? Si wako nje. Ah, hizo kodi hawakatwi. Yani bali tu ni mfumo tu blaza wa mtu mwenyewe kujiwekeza kwamba bwana sasa hivi ushafika wakati wa kutoka nitoke.
Sawa bana, vipi Simba Day kesho? Kitu gani ambacho una kiu zaidi ya kushuhudia kwenye Simba Day? Au ungekuwa nafasi ya kushauri uongozi ungewaambia wafanye ili iwe bora kuliko Simba Day nyingine ambazo zimetangulia?
Kwa Simba Day ya kesho blaza, kwanza kitu cha kwanza kabisa nachotamani kwanza nifike uwanjani, niangalie kwanza ile motivation ya uwanjani ya mashabiki. Kwanza nataka tuujaze kwanza uwanja. Tukishaujaza uwanja, yale mambo mengine yote yanakuwa yako kia, yani yatakuwa tunayaona kabisa angavu, kwa sababu ni kila kitu ambacho kitakuwa kipo open. Ila bali pia uongozi ningeushauri pia kama kuna uwezekano, walisema watatuletea surprise ya mchezaji mkubwa ambaye ametikisa barani Afrika, watuletee pale. Natamani sana kumuona Didier Drogba.
Eh?
Natamani kumuona Didier Drogba pale.
Drogba aje kucheza Simba?
Aje awe surprise kwa sababu sasa tuambia kwamba kuna mgeni rasmi.
Ah, yani mgeni rasmi unatamani awe Drogba.
Awe Didier Drogba ndo awe surprise yetu kwa mgeni rasmi kwa kesho.
Ndio natamani Drogba aje Simba, aje Simba Day pale.
Aje Simba Day kesho ili tumuone kabisa kwamba huku tunamuona Mbosso Khan akiwa anatumbuiza, Didier Drogba yuko pale VVIP na amekaa vile na anaangalia kabumbu. Yeah.
Haya, sawa, wanasema bana sherehe ya wana Simba huwa inakuwepo siku kwenye nyakati kabla ya msimu kuanza. Msimu ukishaanza tu shughuli inakuwa ni mbovu kwa upande wenu. Na ni kama naliona hivi, wewe hilo nalisemaje hili? Sherehe zenu mnafurahia kabla ya msimu tu, ila msimu ukianza hali mbaya.
Blaza, kwa maisha ya mpira ni kitu cha kawaida sana.
Kwa hiyo mmekubali hili?
Lazima yani hakuna kitu chochote lazima utakubaliana nacho pale kinapokutokea. Kwa sababu gani? Leo hivi sisi tunataka tunaenda kesho kusherehekea.